Kwa sababu katiba ya Kenya inatulazimu kama serikali kuhakikisha kwamba kila mwananchi anashughulikiwa mambo yake ya afya. Watu wa Archers Post tumeelewana jameni? Mnasema tufanye kazi pamoja? Mnasema tufanye kazi pamoja? Mimi nataka niwaeleze. Mimi nimesema tumefanya kazi kubwa. Tumestabilize mambo ya cost of living. Watu hawakuamini ya kwamba bei ya unga inaweza kuteremka chini, lakini tumeteremsha mbolea, tukateremsha mbegu, bei ya unga imekuwa sawa sawa. Pale walikuwa hawaamini ya kwamba tunaweza kuajiri walimu, sasa tumeajiri walimu 100,000. Hawakuamini tunaweza kuwa mfumo ya afya mpya, sasa tuko na SHA na wananchi milioni 27 tayari wamejiandikisha kwa SHA. Hawakuamini program ya affordable housing na markets na hostels itaendelea, sasa inaendelea. Sasa mimi nimetangaza ya kwamba ile msingi tumeweka, sasa tuko na nafasi ya kuondoa nchi yetu from a third world country to a first world country. Nyinyi mnanielewa? Muko tayari tusukume nchi yetu itoke third world country iende first world country? Hebu nione wale wanasema wako tayari tuondoe nchi yetu kwa dunia ile. Bwana. Sasa nasikia wale watu wa ukabila, wale watu wa chuki, wale watu hawana maono, wale watu hawana mpango, wale watu hawana sera, wale watu hawana agenda, ati wanasema haiwezekani Kenya kutoka third world kwenda first world. Mimi nataka niwaambie hawa majamaa, nyinyi si wale watu hawana mpango, ni kweli? Sera, mpango, sera, agenda, hata akili ama namna gani? Sijui kama tunaelewana my friends. Tumeelewana? Sasa mimi nataka niwaeleze hawa jamaa. Nyinyi hamkuamini chochote tuliwaambia tutabadilisha Kenya. Hata saa hizi hamuwezi kuamini ya kwamba we can move our country from a third world country to a first world country. But we are going to shock you. We are going to surprise you because Kenya in our lifetime is going to move from a third world country to a first world country because we have the plan, we have the vision, and we have the resources to do it. Nyinyi hamuna. Ama namna gani bwana? Sinaelewana? Si walituambia haiwezekani kupunguza gharama ya maisha? Si walituambia haiwezekani turahisishe mambo ya elimu? Si walituambia haiwezekani mambo ya afya? Si walituambia haiwezekani mambo ya housing? Imewezekana, haijawezekana? Hii ya first world mpaka kutoka third world mpaka first world itawezekana ama haitawezekana? Mimi najua itawezekana kwa mapenzi ya Mungu, kwa kura zenu, support yenu na kwa umoja wetu. Basi watu wa Samburu tumekubaliana? Ati watu wa hapa Archers Post mnasemaje? Ati mnasemaje? Sijasikia ati mnasemaje? Ati Archers Post mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione wala wanasema hiyo. Basi wacha nisiseme zaidi ya hapo. Niko na ndugu zangu viongozi. Sawa sawa, watu wa Archers. Tumekubaliana mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Mimi niko na viongozi wetu hawa. Wacha nianze na Lati. Wapi wewe gavana, kuja sema jambo kwa hawa watu wako.